Bismillahirrahmanirrahim. Nilipigiwa simu na baadhi ya watu wakawa wanataka dua, shekhe, tunaomba dua, ukipita mahala basi adui asikukamate wala asikuone. Lakini sasa sio unapita mahala umefanya tukio alafu ndio unafanya hii dua wasikukamate, watakukamata vizuri sana. Tena watakukamata kwa urahisi. Yaani unaomba hii ili wakuone kama walikuwa hawakuoni vizuri. Sasa kama ni maadui wanakukusudia ubaya, wewe huna ubaya nao, lakini wao wanakukusudia ubaya, hapo sasa ndio mahala pake. Utasemaje? Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allahumma kfinihim bima shi'ta. Manake ewe Allah, nakuomba unitosheleze mimi nao hawa kwa vile unavyotaka ya Rabbi. Wewe ndio una mashiko, na kuomba ya Rabbi unitosheke, unitosheleze nao. Unaona? Kwa vile ambavyo unavyoweza, kwa vile ambavyo unavyotaka ya Allah. Maana yake huyo Allah huyo yeye atakustiri na wao katika namna ambayo anayoijua yeye, ambayo wewe huijui. Allah na majeshi ni mengi sana. Upepo tu wa Allah ni jeshi tosha la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia macho yanaona kawaida, lakini macho hayaoni. Kuna baadhi ya vitu haioni macho kama ambavyo inavyoona kawaida. Sikio kadhalika vile vile linasikia, lakini kuna baadhi ya mambo na mengi haisikii. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawazuia wale, atawaziba wale wasiweze kukuona. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Tena Allah akakuwafikisha hapo ulipo, ukashika ardhi, ukachukua ule mchanga, kisha unasoma Allahumma kfinihim bima shi'ta, kisha ukapuliza upande wa waliopo hao maadui biidhnillahi alkarim, jambo utapita vizuri kabisa na utakuwa sawa sawia kabisa na utasalimika na kutokana na wao. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wal afwa minkum. Allah turidhie katika yale yote anayoyapenda na anayoyaridhia.